Merikebu ya moshi ya Amerika ya Kati ilikuwa imeondoka toka katika bandari ya New York. Ilikuwa ikienda ndani ya Atlantic ikielekea katika mfereji wa Panama wakati ilipovuja na kutoboka. Merikebu nyingine iliona ishara ya kulemewa katika merikebu hiyo ambayo ilikuwa ikivuja baada ya kutoboka, na hivyo ikawahi kwa haraka zaidi. Nahodha wa merikebu iliyokuwa imekuja kusaidia alituma ujumbe kwamba kuna tatizo gani? Jibu lilikuja likisema, tuna shida ya ukarabati, subiri hadi asubuhi. Nahodha aliyekuja na merikebu ili kuisaidia ile nyingine aliiona meli ile iliyokuwa imetoboka ikididimia katika maji, naye akatuma ujumbe na kujibu kwamba naomba niwachukue abiria wako waingie katika merikebu yangu. Lakini giza lilikuwa likitanda, na nahodha wa ile meli ambayo ilikuwa imetoboka alikuwa hayuko tayari kuhatarisha maisha ya abiria wake kwa kuhamisha abiria katika giza nene. Hivyo akarudia na kumjibu yule nahodha aliyekuja kusaidia kwamba subiri hadi asubuhi. Huyu nahodha aliyekuja kusaidia alituma tena ujumbe akisema kwamba ni lazima ichukuliwe hatua sasa, lakini yule nahodha alikataliwa. Akawa hana jinsi, ikabidi asalie kwa mbali kidogo akitazama katika lile giza ambalo lilikuwa likiingia, huku huzuni ikitanda katika macho na fikra zake. Wahudumu katika meli ya msaada walishuhudia wakiona taa zile za meli ya Amerika ya Kati zikififia huku meli ile ikizama kwa uhakika, na baadaye zile taa kutokomea kabisa. Merikebu ilikuwa imezama na wote waliokuwa ndani yake walikuwa wameangamia kabisa. Kungoja ngoja kwaweza kuleta matokeo ya upotevu milele. Zipo nyakati ambazo unatakiwa ufanye uamuzi sasa. Nahodha wa meli ya Amerika ya Kati alidhani kwamba kulikuwa na wakati wa kusubiri mpaka asubuhi, lakini alikuwa amekosea sana. Biblia inasema kwamba leo ni wakati wa wokovu wako. Usingoje, usikate tamaa, usichelewe. Naitwa Baraka Tossy kwa ajili ya Tossy Media Channel.